Kwa hiyo ni vyema sana tukaanza kutafuta uhalisia wa vipimo kabla ya kuhukumiwa tuwe ni positive, kuhukumiwa tuwe ni hivi. Hapana, ni kweli, lakini jaribu kuchunguza. Je, hili linaloambiwa lina ukweli kiasi gani? Tatizo kubwa linawakabili watu wengi barani Afrika, kiwango chetu cha uelewa, kiwango chetu cha taaluma sio rafiki. Sio rafiki kwenye vyakula tunavyokula, sio rafiki kwenye mambo mengi ambayo tunayafanya. Kwa hiyo changamoto kubwa inatukuta ni uelewa wetu kuwa hafifu. Na ndio maana T.R.Msigwa kila kukicha watu wanazidi kumuombea na kuzidi kuongezeka kwa sababu zile jitihada zangu za kutafuta ule ukweli. Nilivyorusha kipindi hicho jana, simu ni nyingi sana zinanipongeza kutokana na uhalisia wa jinsi walivyo. Kwa sababu kuna mtu kaenda hospitali fulani kaambiwa positive, kaenda kupima hospitali mwingine kaambiwa negative. Kwa hiyo anachanganyikiwa, hajue ashike lipi aache lipi. Hili ni tatizo kubwa ambalo lipo katika safari yetu ya maisha. Sasa ni lazima tujiulize, tatizo liko kwenye kampuni? Tatizo lipo kwa yule aliyoruhusu vipimo hivi viendelee kufanya kazi? Tatizo liko wapi? Hakuna kitu kibaya sana ndugu yangu kama kumwambia mtu wewe una maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi kwa mujibu wa kipimo ulichompima. Ni jambo linaweza likapoteza matumaini ya safari ya maisha yake. Ni jambo linaweza likamvuruga akakosa hata kugongwa na gari. Kuna wengine wanachanganyikiwa kabisa, kila anapozungumza analia, machozi yanamtoka. Nami nimepata changamoto kubwa sana kwa vipimo. Mtu alikuwa hawezi kutembea kilomita 10. Baada ya kutumia dozi moja anaweza kutembea kilomita 100. Kipimo kinatoa majibu tofauti. Kuna ndugu yangu mmoja kule Simanjiro, brother yangu mmoja hivi, ukitizama kwa maelezo yake alioniandikia, alikuwa hawezi kutembea kilomita 10. Baada ya kumaliza dozi moja ametembea zaidi ya kilomita 100. Tena kwa ushahidi ananitumia, mimi sijawahi kufika Simanjiro. Yeye yale ananihadisia, ananiambia ni mtu mzima hivi. Sasa nikamwambia brother, jaribu tutizame vipimo. Tulianza kwake badala ya huyu sister. Hivi vipimo vinaweza vikawa na matatizo. Nikamwambia nunua boksi la vipimo alafu pima. Ukiona majibu yanatoka tofauti wakati damu ni ya kwako, kipimo ndo hicho hicho, ili kipimo hichi kitakuwa na matatizo. Na kweli akanitumia picha, kila kipimo kwenye boksi moja lina majibu.